Rais wa Marekani Donald Trump aliwatunza wachezaji wa Chelsea kombe na kushangilia nao jukwani kufuatia ushindi wao wa fainali ya kombe la dunia la vilabu dhidi ya PSG mjini Newyork. Trump alitakiwa kushuka jukwani baada ya kukabidhi kombe, lakini alisalia hapo, hali iliyowashangaza wachezaji wa Chelsea na watazamaji. Mchezaji wa Chelsea Cole Palmer alisema ilikuwa hali ya kushangaza kidogo pale Trump aliposalia jukwani, huku mchezaji mwenzake Reece James akiongeza kusema, "Nilitarajia ataondoka jukwani, lakini ilionekana hakutaka kufanya hivyo." Chelsea ilipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya PSG katika mchezo wa kuvutia uliowastajabisha watu wengi. Wachambuzi wengi na mashabiki wa kandanda walitabiria PSG ushindi kutokana na rekodi ya ushindi na kusakata kandanda safi. Hata hivyo, Chelsea waliwaduaza. Fainali hiyo pia ilifana kwa shamla shamla lukuki za nje ya uwanja na kudhuriwa na watu kadhaa mashuhuri wakiongozwa na Trump. Hii ni TMC News Updates kimichezo. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni James Bunuma.